Baharia wa Australia ambaye alinusurika kwa miezi 2 katika bahari ya Pasifiki kwa kula samaki mbichi na kunywa maji ya mvua ni thabiti na yuko vizuri sana, daktari amesema. Mkazi wa Sydney Tim Shaddock mwenye umri wa miaka 51 na mbwa wake Bella waliondoka Mexico kuelekea Polynesia ya Ufaransa mwezi Aprili, lakini mashua yao iliharibiwa na dhoruba kali wiki kadhaa baadaye. Waliokolewa na trela wiki hii baada ya helikopta kuwaona. Daktari aliyekuwa ndani ya meli ya tuna aliambia gazeti la Nine News la Australia kwamba mwanaume huyo alikuwa na ishara muhimu za kawaida. Bwana Shaddock alianza safari yake zaidi ya kilomita 6,000, maili 3,728 kutoka jiji la La Paz nchini Mexico, lakini hivi karibuni alikwama baada ya vifaa vya kielektroniki vya chombo chake kukatika kutokana na hali mbaya ya hewa. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari zaidi. Unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.